Dakika ya 90, dakika ya 90, ujua hatima.
Sasa sikia nikwambie, iwe kwa bahati mbaya ama kwa bahati nzuri, maiti imekutwa ndani kwako na wewe ndio mhusika. Simu yangu ikipatikana, naenda kuweka haya mambo yote wazi.
Na je, simu yako isipopatikana?
Hata simu yangu isipopatikana, lazima niende nikatoe ushahidi, kwa sababu nilishuhudia kwa macho yangu.
Sikiliza nikwambie Doti. Humu ndani uko kwenye himaya yangu kwa sasa. Tuko watu wawili tu. Usinilazimishe nifanye kitu ambacho sijafikiria kukifanya kwako, kwa sababu unanilazimisha. Sitaki kufanya kitu chochote kibaya kile, kwa sababu mimi sio mtu mbaya kama ambavyo unanihukumu wewe. Hizi situation zingine zilizotokea zimenitokea tu kwa bahati mbaya. Mimi sijawahi kufikiria kuua mtu au kufanya kitu chochote kile kwa mtu kwa design hii hapa. Lakini wewe usinilazimishe kufanya vitu kama hivyo. Naweza kukufanya kitu chochote nikakupoteza pia na mtu yote asijue.
Kwa hiyo unanitishia? Anyway, nilikupatia option umeshindwa kuifanyia kazi. Kama utaweza kuifanyia kazi option niliyokupatia, basi mimi sidhani kama nitaenda kushtaki popote pale.
Mimi wangu niko bega kwa bega na wewe, nimekomaa. Umekata moto muda fulani, nimekuingiza mageto, nimekutoa. Nimekupiga upepo kisenzi hapo, nimekugonga maji hapo, umerudi dunia. Nataka simu msela wangu. Dogoli umeka wapi? Oye mwanangu, dogoli umeka wapi msela wangu?
Usinimanji basi, tuzungumze, tuzungumze mwanangu. Kumbe mwanangu, mwanangu, mwanangu jeshi dogo lilipo.
Oye.
Dogo lilipo mwanangu jeshi.
Oye mwanangu, usiniteta nitalia mwanangu.
Akonde.
Oya, oya.
Akonde, legeza kidogo, legeza kidogo.
Mwanangu nitanyofoa yako.
Jeshi. Dogo liliko pale ubanda umiza.
Naona bado mnadhihirisha. Yaani umeona itoshi nilivyoacha, mmezidi kusogeleana, mzidi kuvuta asi na chanya zaidi kusogeleana, si ndio?
Kwa nini unifungia ndani? Kwa nini unifungia ndani?
Yaani mwanangu,
Naongea wewe, sikiliza, kwa nini unifungia ndani? Kwa nini unifungia ndani? Kwa unajua vizuri mimi. Eh? Unajua vizuri mimi.
Unajua nimetoka wapi? Unajua nilikotoka ni wapi?
Kote ulikotoka, hata kama umetoka polisi. Unajua ulikuwa umeenda polisi kwa ajili ya kunishtaki au vipi?
Eh, nishaweka mambo sawa.
Yeah.
Unaondoka muda wote.
Naondoka.
Wewe unaenda ndani.
Sasa tunaondoka wote.
Wa jeshi. Jeshi. Jamaa Yesu ndio hapo nilimkabidhi dogoli hapo. Wa mwanangu kuja hapa ananitisha tisha, anataka dogoli lake, mpe dogoli lake.
Mtalibani wewe si ndio ulinipa simu nikauze mwanangu?
Oye, oya.
Eh?
Oye.
Wewe kidogo tu.
Tulia.
Yeye ndo alinipa simu nikauze.
Oya, tulia fala wewe. Wewe fala nini wewe? Mbona unalapu sana? Hivi unajua umeshanikosesha hela fala wewe? Wewe sikiliza, unaongea na mimi hapa.
Mwanangu Mtalibani.
Alafu mtoto mzuri tu. Ama nikufunze mata kidogo. Nikufunze mata.
Wewe sema simu iko kama kufyuza wewe si.
Wadogo wewe tulie basi, mbona unamsia?
Sikiliza. Mimi simu, sikiliza, sikiliza sasa. Mimi simu bwana, huyu kweli kanipa, kaniambia nikauze. Kwa hiyo mimi simu nimeenda kuuza. Sawa bwana. Yule jamaa aliniambia ataniletea pesa, mpaka sasa sijamuona.
Mpa nafasi moja tu. Nafasi moja tu. One mistake, one.
Unataka kufanya nini?
Wewe tulia hivyo hivyo.
Doti. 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 Doti.
Tena ujinga nyinyi. Nyinyi mnaweza kuniweza mimi? Yaani mwanangu utanipotezea maisha yangu kwa sababu ya wewe. Wewe urafiki tu niponze. Eh? Yaani unanibia mimi maisha yangu niende jela. Mimi najua kuna jela kuna nini kule? Kule ugali wa bure lakini unaulipia. Yaani wewe kadudu wewe ndio kazi zako ushazoea. Mimi siwezi kwenda jela kwa sababu ya upumbavu.
Dakika ya